Na tuna hadhari kubwa kama serikali, tunachukua hadhari kubwa kwenye hilo. Lakini suala la pili mliloomba ni suala la bima ya afya, kwamba Watanzania kadhaa hawana bima ya afya na wanashindwa kupata matibabu wanayostahiki. Nataka niwape habari njema kwamba bunge litakalokaa mwezi huu wa 9 linakwenda kupitisha sheria ya bima ya afya kwa Watanzania wote. Kwa Watanzania wote. Niwaombe sana ndugu zangu, tutakapopitisha sheria hii, Watanzania twendeni tukajiunge na mifuko ya bima. Na nataka niwape uhakika, niwahakikishie, tunajua udhaifu ulioko kwenye mifuko yetu, tumechukua hatua. Tutakapoanza bima ya afya kwa wote, mfuko utakaosimama kusimamia bima ya afya kwa wote utakuwa ni mfuko madhubuti wenye sheria na kanuni mpya ambazo zitafanya watu wote waweze kutibiwa katika viwango mbalimbali. Mtu aweze kupata matibabu yote anayopaswa kupata. Huu ni kama upato ambao Watanzania wote tunakwenda kucheza upato huo. Na kati yetu anayefikwa na shida anafaliwa na huo upato ambao wote tumeucheza. Ni kupitia bima ya afya kwa wote ndipo tutaweza kutoa matibabu ya maana kwa kila Mtanzania anayeishi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo katika maombi mawili hayo nilikuwa niseme hayo kwa uchache. Wahashamu maaskofu, viongozi wengine, mabibi na mabwana, sasa nimalizie maneno yangu au hotuba yangu kwa kurudia shukrani zangu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya.